Kuna vijana wangu pale wanasema bajaji ziko juu, bei ndizo ajira zao, lakini na ajira za vijana viwandani kuna wageni wao hawapo. Hebu waziri wa viwanda sema kidogo.
Ruaha oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Londo oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwanza nikiwa waziri mwenye dhamana wa viwanda na biashara, naomba kuchukua fursa hii kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hii kazi kubwa uliofanywa kwa wana Ruaha. Mheshimiwa Rais, mwaka 2016 mimi nilipita huko. Mwaka 2020 nilienda mpaka Malinyi. Hali huku Mheshimiwa Rais ilikuwa ni mbaya sana. Hawa wenyewe ndio mashahidi. Leo hii Mheshimiwa Rais, kitendo ulichokifanya nikiwa waziri wa viwanda na biashara, umewaokoa Watanzania katika swala zima la biashara ndani ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, hapa siku ile tunapita hali ilikuwa mbaya. Naamini wanaofanya biashara sasa hivi mazao yanaweza yakasafiri kutoka Malinyi, kutoka Mahenge yanaenda Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia? Hayo yote ni mapenzi yako ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais, ni kweli hapa wewe ulitoa maelekezo kipindi kilichopita. Umeweka uwekezaji wa zaidi ya bilioni 650 katika kazi kubwa inaenda kufanyika katika kiwanda kile. Kiwanda kile kinawaajiriwa sasa hivi 4,500. Lakini kuna outgrowers 11,000. Na baada ya kiwanda kile maana yake ni kwamba watu wapya 4,000 wataajiriwa. Lakini outgrowers wataenda mpaka 20,000. Na hili Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie, nikiwa waziri umenipa dhamana katika upande wa ajira ambao vijana wameonyesha bango hili, tutaenda kulisimamia vijana wa hapa Ruaha na Kilombero wapate ajira katika eneo lile la uwekezaji mkubwa. Lakini niwaombe vijana wenzangu tusibweteke. Tukipata fursa hiyo tujitokeze kwenda kuchangamkia hizo kazi, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie katika ujenzi wa kiwanda kile, na bahati nzuri tulishapita toka uliponipa dhamana, tumeongea na management na niliwaambia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wahakikishe watu wa Ruaha na Kilombero sukari waipate kwa bei nzuri zaidi, wasihangaike. Hili ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili niliwaambia ajenda ya ajira, vijana wa hapa ndio waende kukilinda kile kiwanda, lazima ajira iende kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie investment iliyofanya pale zaidi ya bilioni 650 tutaenda kuisimamia kwa vijana wa Ruaha, vijana wa Kilombero wapate ajira katika eneo hilo. Nani kama Mama Samia? Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Ngoja nikusaidie waziri lile la bajaji na bodaboda. Mnajua bajaji na bodaboda zinaagizwa kutoka nje na wanaoleta ni sekta binafsi. Jitihada za serikali ni kwamba tumewaambia watengezaji waweke kiwanda Tanzania, wazitengenezee hapa ili ziweze kushuka bei. Kwa hiyo safari ya maendeleo ni polepole, wakimaliza kiwanda basi tutaangalia hali ilivyo. Lakini jengine tunaloweza kufanya ni kupunguza kodi tunazowatoza ili na wenyewe washushe bei. Kwa hiyo tumeona maswali yenu, tunayabeba, tutayafanyia kazi. Asanteni sana. Lakini kiwandani, ndugu zangu, najua mwekezaji huyu ni sekta binafsi na sio serikali. Sekta binafsi akiweka shilingi yake moja anataka izalishe shilingi 11. Sasa ukienda pale akiona hufanyi kazi unasuasua, hawezi kukubali, anachukua wale wanaochapa kazi. Kwa hiyo tukitengeneza hizo fursa, mkipata fursa za ajira, niwaombe sana, chapeni kazi, fanyeni kazi ili mwekezaji aone amepata kweli wafanyakazi wa kufanyia kazi zao. Sasa nimkaribishe waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na mtaona ndugu zangu, mawaziri wenu wote saizi ya kina Nondo hao, hakuna mzee hapo, ili waweze kwenda mbio na wafanye kazi. Mzee wao ni mi peke yangu, mama yao mi ndo mzee.